Naitwa Pavu Abdalla, ni msemaji wa sekta ya utumishi wa umma, utawala bora na muungano. Tumewaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari ili tuweze kuzungumza baada kuweza kusikia ripoti ya CAG, lakini pili, mara baada ya kusikiliza ripoti ya Wizara ya Utumishi jana na juzi. Kwa hiyo leo na sisi tuna machache kama ni wasemaji wa sekta ambao tumeyaona kwa upande wetu na tutayazungumza mbele yenu hapa leo ili muweze kwenda kuyafanyia kazi huko kwa jamii. Tupo katika kipindi ambacho Bunge linaendelea kujadili bajeti ya wizara mbalimbali. Tarehe 21 Aprili mwaka 2022, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ikiwakilisha hotuba ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022-2023. ACT Wazalendo katika mwendelezo wake wa kusimamia serikali kupitia msemaji wa sekta ya utumishi na utawala bora imefuatilia, imeisoma na kuichambua hotuba hiyo kwa lengo la kumulika, kutazama kwa kiasi gani inakidhi matarajio na matamanio ya wananchi katika kupata huduma na usimamizi wa rasilimali zao. Kupitia uchambuzi huu, tumeonyesha maoni yetu kwenye maeneo 9 yenye mtazamo mbadala wa ACT Wazalendo kuhusu hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo tunaona ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu na wananchi walio wengi. Ndugu waandishi wa habari, miongoni mwa maeneo ambayo tumeangalia, la mwanzo, mishahara ya watumishi wa umma haijapandishwa toka mwaka 2014. Pamoja na kupanda kwa gharama za maisha, serikali haijapandisha mishahara ya watumishi wa umma kwa miaka 7 iliyopita. Bado watumishi wa umma wanaendelea kuishi kwa mishahara midogo sana isiyoendana na uhalisia wa kumudu mahitaji yao. Ongezeko la mishahara ya wafanyakazi takwa la kisheria, si la utumishi wala hisani ya kiongozi mmoja katika nchi. Kauli ya huko nyuma za serikali zinaonyesha hadaa ya serikali juu ya jambo hili. Awali, serikali iliahidi kuongeza mishahara baada ya kukamilisha uhakiki wa wafanyakazi ambao ungefanyika ndani ya miezi 2. Kisha pia serikali ikaendelea kulipa malimbikizo ya madeni ya wafanyakazi na kuajiri wafanyakazi wapya, lakini haikufanya hivyo kwa bahati mbaya sana. Kisingizio cha pili ni kwamba serikali inatumia fedha nyingi kwenye miradi ya ujenzi ya miundombinu, kwa hiyo haiwezi kupandisha mishahara. Visingizio hivi inaonyesha kwa kiasi gani serikali hawajali na kuheshimu wafanyakazi wa nchi hii. Ndugu waandishi wa habari, ilani ya ACT Wazalendo ya mwaka 2020 inakusudia kuthamini watumishi wa umma na mchango walionao katika utoaji wa huduma kwa wananchi. ACT Wazalendo inaamini serikali inatakiwa kuheshimu ustawi na maslahi ya watumishi wa umma ili waweze kuishi maisha ya raha na furaha. Hii linawezekana tu endapo watumishi wa umma watalipwa mishahara inayowezesha kumudu gharama za maisha. ACT Wazalendo inaitaka serikali kupambana na mikakati, sera zake kujali maslahi ya wafanyakazi. Ndugu waandishi wa habari, hoja ya pili, madai ya stahiki za watumishi wa umma yamefikia bilioni 492. Hotuba ya waziri wa utumishi wa umma na utawala bora bado haijasema wazi ni namna gani serikali itashughulikia stahiki za watumishi wa umma, na hili bado imeendelea kubakia kimya. Malimbikizo ya mishahara, madeni na stahiki zilizostahiki kulipwa kwa watumishi wa umma Zimefikia shilingi bilioni 429.80 mwaka 2020 toka mwaka 2021 kutoka shilingi bilioni 334.15 mwaka wa fedha 2019 2020. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 24. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 28. Taarifa ya CAG imegundua jumla ya shilingi bilioni 492 ni mabimbilikizo ya mishahara na stahiki nyingine walizitakiwa walipwe baadhi ya watumishi wa umma kwa mujibu wa kanuni namba 23 ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma ya mwaka 2009. Madai ya watumishi yanatakiwa yalipwe mara tu yanapotokea. Hata hivyo, CAG ameonyesha kuwa madai yanatokana na watumishi kutolipwa kwa wakati. Malimbikizo ya mishahara ya waajiriwa wapya waliopandishwa madaraja, makato na posho za watumishi yamefikia shilingi bilioni 429. Hii inadhihirisha sababu za kuporomoka kwa ubora wa huduma zilizotolewa kwa wananchi, taasisi za serikali, kwa sababu ari ya watumishi wa umma imeshuka sana katika taifa letu hili. ACT Wazalendo tunaitaka serikali iwalipe watumishi wote mabimbilikizo ya madai yao mara moja ili kuwawezesha kukabiliana na gharama za maisha ambao zinaendelea kupanda miaka hivi karibuni. Sote tunajua, ndugu waandishi wa habari, hali ya maisha kwa sasa ni ngumu sana, na hali inavyokwenda kwa watumishi wa umma na wao mazingira ya maisha yanazidi kuwataza na kuwa magumu zaidi kwa upande wao. ACT Wazalendo inawasihi watumishi wa umma kushikamana kupitia vyama vyao vya wafanyakazi kudai serikali stahiki zao bila ya oga, kwa sababu ni haki yao ya msingi. Na hii naomba niwafahamishe ndugu waandishi wa habari kwamba kazi kubwa ya hivi vyama ni kusimamia maslahi pamoja na kutetea haki za wafanyakazi. Kwa hiyo hiyo ni wajibu wao na wana haki ya kufanya hivyo.